Sana. Nilimwita Mheshimiwa Tarimba Abbas, wakati huo Mheshimiwa Salome Makamba anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Awali ya yote nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri, hotuba ambayo inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali yetu imepiga hatua katika kuleta maendeleo, lakini vile vile kuweza kuwasaidia wananchi wake katika kupata uhuru wa kutosha wa kiuchumi na masuala mengine. Na vile vile nisimame hapa kwa niaba ya jimbo la Kinondoni na wananchi wa jimbo la Kinondoni niweze kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yale ambayo ametufanyia sie wananchi wa Kinondoni. Kinondoni tumepata maendeleo makubwa sana ndani ya kipindi cha miaka miwili. Naamini mlio wengi humu ndani katika bunge hili mnakaa ama mna ndugu pale Kinondoni, na kwa hali hiyo mnapita na mnaona ni jinsi gani Kinondoni imechangamka. Nitolee mfano maeneo mawili au matatu. Kwa mfano kwenye kata ya Kinondoni ambapo ndiyo kata iliyochukua jina la jimbo na jina la wilaya. Kata ile katika miaka 60 ya uhuru wetu haijawahi kuwa na secondary school ya serikali. Lakini safari hii tumepata secondary school ya serikali ya kisasa na watoto wameshaanza kusoma. Lakini vile vile pale hatujawahi kuwa na kituo cha afya wala dispensary. Kinondoni ina kituo cha kisasa, kituo cha afya cha kisasa ambacho kimejengwa na serikali na kinapendeza, kina huduma zote. Nipende kuishukuru serikali kwa ajili hiyo. Lakini vile vile kuna barabara nyingi ambazo zimejengwa katika kata ile, ikiwemo barabara ya Best Bite ambayo kwa miaka nenda miaka rudi barabara ile ilikuwa ni kero kubwa sana. Na pia nishukuru serikali kwenye zile bilioni 1 ambazo Mheshimiwa Rais alitoa kwa kila mbunge kwa minajili ya kujenga barabara katika majimbo yetu, mimi nimeipeleka kwenye kata moja ambayo ilikuwa haina barabara za lami, hasa barabara kata ya Ndugumbi. Tumepata barabara mbili, Mkalamo A na Mkalamo moja na Mkalamo mbili. Vile vile nishukuru serikali kwa kuangalia swala la mafuriko katika jimbo la Kinondoni. Mto Ng'ombe umekamilika na hata mvua za juzi tulikuwa salama sana. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye nilikwenda naye kule kwenda kuangalia na maelekezo aliyoyatoa yametekelezwa. Hivyo hongera sana kwa serikali kwa kutufanyia jambo kama hili. Lakini kuna swala la mto Msimbazi tumelizungumza sana. Napenda nitoe pongezi nyingine kwa serikali kwamba sasa mradi ule wa kuboresha eneo lile la bonde la mto Msimbazi unakwenda kufanya kazi. Tayari tathmini zimefanyika na hivi ninavyozungumza jumla ya nyumba 2592 zilifanyiwa tathmini na katika nyumba hizo 2217 wamekubaliana na tathmini zile, isipokuwa kuna nyumba 163 wenye nyumba hizo hawajakubaliana na tathmini. Na nilikuwa naiomba serikali kwa utaratibu uliopo wa kiserikali uendelee kufanya mazungumzo na wananchi hawa ili waweze nyumba zao zifanyiwe upya marejeo ya tathmini ili waweze kupata tathmini ambayo inakubaliana na hali halisi ya thamani ya nyumba zao ili mradi ule uweze ukaanza. Lakini pamoja na mafanikio yote haya kuna matatizo kidogo ambayo ningependa niyaseme. Kwa mfano pale kwenye kata ya Kigogo tuna kituo cha afya kikubwa sana ambacho kinahudumia wananchi wa Ubungo, wananchi wa Ilala. Kituo kile kilipelekewa jokofu mwaka 2020, jokofu la kutunza maiti. Na jana wakati nazungumza kuuliza swali la nyongeza kwa Wizara ya TAMISEMI, nilikuwa naiomba serikali iweze kufanyisha uharaka wa kulipa fidia ili jengo la kuhifadhi mashine ile ya jokofu la maiti iweze ikajengwa. Na serikali ikasema na ikaagiza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni waweze kutenga fedha za kujenga Jengo la kuhifadhi jokofu la kutunzia maiti. Ajabu ni kwamba kumbe wakati mimi namaliza kuzungumza, lile jokofu limekwenda kuondolewa, limepelekwa kwenye hospitali ya wilaya Mabwepande. Hii hali sikuipenda sana, kwa sababu kumbe waziri ana taarifa nyingine, TAMISEMI kwa maana watendaji wana taarifa nyingine. Hili jambo sio zuri na halionyeshi kwamba serikali ni moja na inafanya kazi kwa pamoja. Huyu anafanya maamuzi yake na huyu mwingine anafanya maamuzi yake, hawaambizani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jambo hili si jambo jema katika utendaji wa serikali ambayo ina sifa nzuri ya kuweza kuwatumikia wananchi wake. Nitaomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI au naibu wake nende naye kwenye kata ya Kigogo ili akaweze akaona jinsi gani hali ile ambayo imefanyika sasa hivi inakwenda kuathiri wananchi. Hii ni hatari kwa sababu maelekezo mengi ambayo yanatolewa hapo bungeni wananchi wanayachukulia kwa ukubwa wake. Lakini sasa kama waziri anasema fedha zitengwe na wakati huo huo mamlaka nyingine zinakwenda kuondoa jokofu, maana yake kama vile kuna clash kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Mwisho, naomba na mimi nigusie swala hili ambalo linatula vichwa vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge, ili uwe mbunge lazima ule kiapo, na katika kula kiapo lazima utashika ima Biblia takatifu ama Qur'ani takatifu. Na asubuhi kila tunapoanza shughuli za bunge tunaomba dua na tunamtaja Mwenyezi Mungu hapa na tunamuomba atupe hekima kufanya maamuzi na mambo mengine. Lakini Mungu huyu tunamchukiza. Mungu huyu tunamsema kwamba ndio kiongozi ambaye anatuongoza sisi katika maisha yetu. Tunamchukiza. Tunamchukiza kivipi? Matendo tunayoyazungumza ya kiushoga ni matendo yanayomchukiza Mungu. Tumesema kama bunge na wananchi huko nje na viongozi wa kidini wanalalamika. Leo asubuhi waziri wa elimu kulikuwa na swali linalohusiana na masuala haya ya watoto kuharibika wakiwa boarding school. Na mheshimiwa mbunge mmoja alisimama akaomba kwamba je, serikali haioni uharaka na umuhimu wa kuleta sheria mahususi? Waziri anajiumauma, anasema watalichukua hilo wazo, watakwenda kulifanyia kazi. Ala, unachukua wazo ambalo vitu vinaumiza vichwa vya watu. Jambo hili si la leo. Mwaka 1998 kulikuwepo na sheria ambayo ilitungwa inasema Sexual Offences Special Provisions Act 1998. Maana yake mambo haya yalikuwepo miaka mingi yanasumbua, yalikuwa ni madogo madogo, na sheria ile haijakuja explicitly, haiko kwa uwazi kabisa jinsi gani ya kuweza kupiga vita vitendo hivi. Ingawa Mheshimiwa, muda namalizia, nipe nimalizie, maana hoja itakuwa ina hang.
Asante sana.
Naomba kama haiwezekani kuleta sheria mpya hapa, basi ifumueni sheria ya SOSPA ya 98 ili iweze ikakidhi mahitaji ya sasa. Nakushukuru sana mheshimiwa, asante sana.
Asante sana. Ninamwita Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, wakati huo Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengo Makikoyo. Oh, baada ya Mheshimiwa Salum Makamba, ninamwita Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengo Makikoyo na Mheshimiwa Innocent Edward Kalogores pia watachangia.